Inakuwaje rafiki yangu?
Nakuwa bila kuweka mbolea. Alafu wewe chali una mambo ya kibwege bwege sana wewe.
Ah bwana wewe, majibu gani hayo unaonijibu mimi rafiki yako? Ah, njoo bwana uje unipe hela yangu bwana.
Alafu hapo songelea habari ya hela, unafanya mambo ya kijinga jinga, alafu mimi nakuvumilia, unaleta leta mambo yako ya kizembe zembe hapa wewe.
Sikiliza bwana wewe, njoo nipe pesa yangu ujue. Ujue siku zimeenda, leo siku gani ujue?
Yaani wewe unakuja unafanya fanya mambo yako ya kijinga, unaniachia mimi msala, alafu unakuja unatulia huko hauna hata kwere.
Kivumbi. Kivumbi gani nimekuachia kwako?
Wewe umekuja unafatafata nyama, uliambiwa mimi nina bucha la nyama.
Ha. Yaani rafiki yangu hilo sana ndio umekasirika.
Kwa hiyo unaona kawaida, si ndio?
Wewe si ndio uloniambia kwamba leo shemeji yako anapika nyama, anapika mapochopocho. Si nimekuja kula nyama.
Liza wasiachari yangu, mambo yako ya kukurupuka tu kama chafya, unakuja unaharibu mambo ya watu huko, unaniachia mimi msala, alafu unajifanya uelewi chochote.
Ndio unanikolomea namna hiyo, umenitunishia mbavu zako namna hiyo.
Ndio nakukoromea, ndio wewe unatakaje?
Ah, masiala bwana hayo ujue.
Masiara.
Wewe mimi mtoto wa mjini bwana wewe, acha kukoloma namna hiyo.
Sasa kwa kama nakoroma unataka nini sasa? Wewe unatakaje? Amua sasa unataka nini?
Nitake nini mimi wewe unafikiri mimi nitake nini bwana tena?
Acha bwana mambo yako.
Wewe mwanangu lakini bwana wewe, mbona unataka tufikie huko rafiki yangu?
Acha mambo yako bwana kijinga jinga wewe. Wewe unaangalia na mambo mengine, sio unakurupuka tu.
Wewe mwanangu bwana njoo kwanza rafiki yangu.
Wewe nikaushie bwana, tuongee kitu gani bwana? Ushanifanyia mimi mambo ya kijinga wewe.
Acha kumind bwana mambo madogo hayo rafiki yangu wewe.
Angalia bwana, wewe unaona ni poa tu, si ndio?
Ah, kawaida bwana wewe, usiwe hivyo.
Angalia bwana, siku nyingine unajua tutaharibiana. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe kweli na wewe ndugu yangu kweli wewe boya kweli rafiki yangu. Mimi nikajua yale mambo ya kawaida tunaona mind. Una mind nini? Achana nayo bwana wewe. Usikasirike.
Danei. Danei, nilikuwa naomba unisaidie chakula.
Unajaribu?
Kwa nini?
Ina maana watu wote walikuwa ndani hakuna kuomba chakula zaidi yangu mimi.
Mimi nimeona tu bora ningekuomba wewe.
Unajua napenda kujipa taabu wakati ndani kuna watu kibao mpaka mama yako mdogo unashindwa kumwomba.
Mamangu mdogo? Mimi mbona simjui?
Sasa sikia. Wewe chunguza kwa humu ndani na utamjua tu.
Mimi najua hamna mamangu mdogo. Kwa hiyo naomba tu unisaidie Danei.
Kwa hiyo umeanza lini kutokuniamini?
Nakuamini.
Sasa kama unaniamini fanya hivi. Usubiri kwanza. Yaani hapa chakula kilichobaki cha bi mkubwa tu. Sasa nikikupa wewe mziki wake si unaujua?
Danei, naomba nisaidie hata kidogo, mimi mwenyewe sijala. Na njaa hapa. Nisaidie. Hata kidogo Danei.
Ila twende, twende. Kitakachopatikana jikoni ndio hicho hicho.
Sema.
Oh, nipatie bamia fungu moja.
Kama fungu moja. Naona sasa waweza kulita taka Kiswahili. Shazoea sasa. Ehe, kingine?
Aupo na dagaa?
Ah, dagaa wapo. Leo maka kule.
Nipatie fungu moja.
Fungu moja. Ehe. Kingine kipo hitaji.
Una ndimu?
Ndimu haziwezi kukosa mwana.
Nipatie moja tu.
Nishakwambia hapa genge langu huwezi kosa jambo. Kingine kipo hitaji?
Ah, vingine niko navyo.
Nyanya leo hutaki?
Ah, nyanya niko nazo.
Sasa pesa nini bwana? Acha bwana mambo ya pesa hayo. Sasa hivi vitu vidogo tu atakaribia we. Eh? Hapa pako hausi kulipa bwana. Wewe nenda tuna pesa. Wewe chukua.
Kame,
Wewe chukua, haina shida.
jinsi gani Watanzania mlivyokuwa wakarimu.
Asi yote ila mimi ndo mkarimu sana. Sawa?
Haya, nashukuru.
Haya. Hapa.
Hapana Makame, niko na shida.
Shida tena.
Yeah.
Hipi hiyo?
Kuna wale jamaa wako wanafanya fanya usafi.
Sasa wale sita si wapita kila baada ya wiki. Wanapita wasafisha, chukua taka waenda watupa.
Sio hao.
Kumbe
Wale wanapitaga majumbani kuangalia mazingira yakoje.
sasa hapo msikorewa mliona umuulize nani sasa wewe? Mtu wa serikali huyo mtu hao mtu wa anda gani?
Yaani pale nyumbani iko na karo inatoa maji machafu sana.
Ah, kwa hiyo uliza mtu wa serikali, si ndio?
Nahisi ni huyo.
Sasa mjumbe mwana haitwa Mponde. Ukitaka kumpata waona pale. Ukienda hivi wakata hivi. Sawa, haitwa Mponde.
Wapi sasa?
Pale mbele kwa kichochoro kile pale wakiona kuna nyumba. Hiyo nyumba ukienda pale wampata. Ila ukimkosa hapo, ukisogea mbele kuna ofisi ya serikali za mtaa. Hapo ndipo uanza kupata. Hawa watakusaidia.
Ule uchochoro wa kwenda hivi? Aha.
Pale kuna mjumbe, nyumba ya kwanza, ya pili, haitwa Mponde. Yaani huyo ukienda hapo, ukimkosa huyo, ukisogea mbele utakuta ofisi za serikali za mitaa.
Oh. Basi asante.
Haya bwana.
Kazi njema.
Eti nimekula nini? Eti nimevaa nini? Lizika na ulicho nacho wewe, pambana na hali yako jirani.
Ngoma nzito nzito,
Jirani, he,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi.
ngoma nzito nzito.
Mama.
Kibule, vipi?
Nikuletea chakula.
Umetoa
We shika.
Kibule? Umefikia hatua kuniletea uchafu?
Wewe ulizania mimi chakula natoa wapi? Nimekuja kuomba chakula ukaniambia chakula huna. Sasa kula uchafu huu.
Kibule, kaa ukijua hata siku moja mtoto hawezi kuungua na kiazi kilicho kiganjani kwa mama yake. Ningekupa mama, sina.
Ningekupa mama. Kwa hiyo unataka kuniambia tokea asubuhi hujala hiyo? Yaani hata ufikirii, yaani bado wewe unipe chakula mimi, yaani mimi ndo nataka nikutafutie wewe chakula. Tena unapokea kabisa eh.
Umeniletea, takula.
Nakiishi.
Sasa nimekuja hapa niko na tatizo moja. Mimi siwezi kukaa katika mazingira machafu. Na unajua siku zote ukikaa katika mazingira machafu madhara yote yaweza kutokea, ikiwepo malipuko ya magonjwa. Sasa mimi nyumba ninayoishi kuna karo inakuwa inatema maji machafu sana. Nilitoa chapa yangu kwa ajili ya kufanya marekebisho, lakini mpaka sasa hivi sioni chapa imefanya kitu gani. Kwa hiyo nimekuja hapa ili unisaidie.
Umesema shapaa, shapaa maana yake nini?
Kwani hujanielewa? Nimesema chapaa.
Umemaanisha pesa.
Ya.
Pesa.
Aha.
Sasa pesa hiyo umenipa mimi au umempa nani?
Nimempa mama mwenye nyumba.
Wewe toka mamia pale una namna gani?
Niko na miezi 3.
Umewahi kuya serikali ya mtaa kujitambulisha?
Oh, Faza. Mbona maswali ni mengi?
Nijibu.
Mimi sijafika.
Hapa makufahamisha nani?
Wamenielekeza majirani.
Jirani. Umetokea wapi wewe wakati umehamia kwa wiki ile?
Nimetokea Kenya.
Kenya.
Mbona unashtuka?
Umewahi kufika serikali ya mtaa kuielezea kama makuya ngeni hapa?
Faza, mbona unanishangaza? Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja. Mbona unaniambia mambo ya nani ya kujitambulisha ndio nini?
Wewe nataka unijibu tu, umefika serikali ya mtaa?
Sijafika.
Hujafika eh? Na wakati kabisa umajua sheria iruhusu ngeni kuingia hapa ule ule bila serikali ya mtaa. Wewe mimi ulikuwa unanijua? Umevunja sheria. Hata huko makotoka huko hakuna sheria kama hii. Hakuna magerezani wanaangalia watu wanakuja kwenye maeneo yao ya watu. Sasa wewe na huyo wiki ile mmefanya makosa makubwa kukaa kwenye nchi ya watu mna kibali kwanza. Umesema makao kwa kile, si ndio?
Ndio.
Nenda mimi nakuya huko.
Faza, naomba uje maanake tuko na shida sana.
Usinichukie kisa kipato changu kidogo, ndugu mna visa na kuyakuza madogo. Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Hisia zangu na mawazo zimefika kwake, umelibeba pendo langu kama mbeleko.
Na najituma siku na mchana nifanikishe malengo.
Simudi, Simudi,
Nakusikiliza, ongea.
chakula tayari.
Kile nayekichumii basi ndio naweza akakitumia. Mimi sijakichumii hicho.
Kasimudi, karibu tule.
Asante. Anikaribishi kweli au?
Kasimudi, we karibu tule.
Semsu.
Su.
Semsu.
Su.
Unafikiri ukina nini? Hebu nina wish one kazi. Na wish mwenyewe.
Upo na masiara.
Hakuna kabisa. Tosh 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 kabisa bwana wewe. Ah.
Karibu.
Asante sana kabisa. Wewe nimekupiga po bwana. Ah.
Kasimudi. Upendi nile?
Mimi nakuonyesha kazi. Umenisikia?
Kasimudi, mbona uko na matani?
Mimi nimekupiga po wewe. Nataka nikuonyeshe kazi kama watu wanajua kufanya kazi. Ah.
Kasimudi. Kwa hiyo upendi tule wote?
Wewe nikwambie kitu. Alafu mbona chakula kizuri? Wewe kweli sio Mtanzania wewe. Mbona umepika chakula kitamu namna hii?
Kasimudi, kwani mimi niko wapi? Si niko Tanzania?
Si bure. Namna hii basi itakuwa kitu. Kama si wewe baba yako basi utajuka moja kwa moja, basi labda bibi yako atakuwa ni Mtanzania. Mimi nakwambia kabisa.
Nashukuru kama chakula kitamu. Kasimudi, basi nilishe. Kama unistopisha mimi basi nilishe.
Abu na unaona kuna hao. Ah, ubinga mimi. Kwambie kabisa. Hey.
Kasimudi, nashukuru sana kuja kula na mimi.
Nasema kweli.
Kweli?
Fanya kazi namna hii yani.
Ah, Kasimudi.
Namna hii. Yaani wewe umefanya jambo la maana sana namna hii.
Maseji.
Oh, nice. Nashangaa. Karibu tule. Karibu tule.
Haiwezekani.
Haiwezekani nini? Hutaki kula?
Hivi ni kweli naweza nikawa naota?
Ne, mbona sikuelewi? Unaimaanisha nini?
Au na mimi nimekuwa magwaja siku hizi sioni?
Unajua nishangaza mpaka sasa hizi sijakuelewa.
Sijui. Labda zile ndoto za mchana na mimi leo nimeiota. Mchana mchana.
Baba. We baba. We mjumbe. Hivi tabia gani bila kusalimia wenyewe hapa nyumbani unataka kupekua pekua au umeona angalia kitu gani hasa? Kwa nini nifuata fuata wewe baba?
Hii mara ngapi nimekuja hapa kwako?
Nitajua kama kwa mara 10 mara 20 mimi sijui. Utajua wewe mwenyewe.
Kwa hiyo umeishi makasi serikali kuja hapa nyumbani kwako kila siku kukushughulikia wewe shamba yako hii, kushughulika nawe tu na shamba yako hii.
Mbona peke yangu? Mbona ndio atilisha maji wafati? Au mpaka mie tu?
Na unajua kabisa hii shamba yako iko vibaya vibaya, inahatarisha maisha ya watu, magonjwa hatarishi, unaelewa?
Najua.
Kwa hiyo umefanya kusudi. Sasa wewe mama unaonekana nyeuri, na hii jeuri yako hii ndio umefanya mambo chungu nzima kiasi kwamba umeingilia serikali, umejifanya wewe ndio serikali kuu. Umenielewa?
Sikuelewi, mara chemba, mara nakumbatia watu. Kina nani tena?
Humu ndani ni maisha wapangaji wangapi?
Mimi na wanangu na pakaji zangu.
Shemi sio mpangaji wako.
Namjua mpakaji wangu nakwambia.
Unamjua yule?
Namjua.
Shemi Mkenya.
Sio Mkenya semi bwana. Basi mimi sijui.
Ndio maana nikakueleza wewe unaingilia serikali. Kwa sababu unajua kabisa kumchukua mtu kumweka ndani mwako ukakaa naye mkimbizi, kumkumbatia bila serikali ya mtaa kujua, wewe uliona wapi hujui kama umevunja sheria. Sasa una makosa haya mawili. Shamba yako na wewe mwenyewe kumweka mtu kinyume na utaratibu wa serikali. Kesi ya kwanza ukishtakiwa utakuwa wewe, wa pili atakuwa yule. Nakuja kuieleza serikali ya mtaa. Umemweka mtu bila idhini ya serikali kujua, unakupatia wakimbizi wakati unajua kabisa serikali hairuhusu mambo hayo. Unakuja serikali ya mtaa kuieleza, sawa? Umenielewa vizuri?
Mjumbe, njoo tuongee.
Ya kuongea hakuna, nimekueleza, unakuja kujieleza kwenye serikali ya mtaa.
Sasa tufike huko kwa nini mjumbe? Hebu njoo mjumbe. Mjumbe.
Havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito nzito,
Jirani he,
ngoma nzito nzito,
Bwana Beni. Bwana Kobe.
Ja. Baka unachanganyikiwa nani ni leo?
Yaani kichwa changu kimevurugu vuru kabisa pale mnavyoniona mimi hapa.
Pole sana bwana wewe.
Wewe acha hii dunia kweli naona kama mimi nielemee kabisa.
Leo nina matembele na spinach. Nikupe nini?
Mimi nipati matembele.
Matembele.
Mafungu mawili.
Alafu leo umewahi leo bado mapema wewe. Umeona alivyokuwa amejaja.
Uji mimi bwana chukui kwa sababu kwenda tu kuongeza ongeza damu mwilini.
Sio mpaka uone daktari.
Lakini fungu lenyewe kidogo kichwani kimejaza mkononi.
Hiyo wewe umeiwahi mwenzio mapema leo. Hai mapema usimuona alivyojaza jaza. Naona hapa tumemalizana bwana.
Hakuna tatizo.
Haya bwana, naona mimi nielekee tena niendelee mara kuuza uza.
Haya bwana. Haya ndugu yangu.
Haina neno bwana.
ngoma nzito nzito,
jirani he,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani.
Ah, jirani oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, ugomvi na maneno chuma ulete.